Salia tu katika masuala ya siasa, viongozi wa mrengo wa muungano wa Azimio la Umoja wamewataka wanabiashara katika maeneo bunge ya Starehe na Kamukunji kumchagua Raila Odinga kuwa rais, wakisema kuwa kiongozi huyo wa chama cha ODM ana suluhisho kwa uchumi wa taifa hili. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha ODM EdwinSifuna, walikosoa uongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wakisema hauna mwelekeo. Gichuki Wachira na taarifa hiyo.
Viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha ODM EdwinSifuna walipeleka kampeni za kumpigia debe Raila Odinga katika maeneo bunge ya Starehe na Kamukunji. Walitoa wito kwa wanabiashara kumchagua rais ambaye atahakikisha kuna mazingira bora ya kufanya biashara.
Na ndio maana baba amesema katika serikali yake atatuondolea mizigo miwili mikubwa. Ya kwanza ni kusomesha watoto wetu bure, na ya pili ni kuhakikisha kwamba tunapata matibabu wakati tunakuwa wagonjwa.
Nairobi ni ya baba na tumekubaliana sisi sote, Nairobi ni ngome ya Raila Amolo Odinga. Salamu ya baba hapo.
Wabunge hao wakiandamana na baadhi ya wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa pia waliukosoa muungano wa Kenya Kwanza. Mrengo huo wa Azimio unatarajiwa katika maeneo bunge ya Makadara na Embakasi Jumamosi. Na huko Narok, ukoo wa Moitanik umekuwa ukoo wa nne kwa koo za jamii ya Wamasai katika kaunti ya Narok kumpendekeza mwaniaji wa urais kwa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga na mwaniaji wa kiti cha ugavana kwenye kaunti hiyo Moitalel Ole Kenta. Wawili hao waliidhinishwa katika kituo cha kibiashara cha Shartuka katika kaunti ndogo ya Transmara Magharibi siku ya Ijumaa.
Jamii ya Maasai, tusimame kama kitu kimoja, tupitie mahali moja, na tumeamua hivyo. Na ndio mimi nilisema, nilipewa mambo, niliambiwa amka, tumeumia uwe gavana wetu. Nimekubali mchana.
Gichuki Wachira, Darubini.